Je, umewahi kujiuliza Valentine Day ilianzia wapi? Kwa nini tarehe 14 Februari imekuwa siku maarufu duniani kote kama siku ya mapenzi? Je, ni siku ya upendo wa kweli au ni mazoea yaliyojengwa juu ya historia isiyoeleweka vizuri? Leo nitakupeleka katika safari ya kihistoria, kuanzia chimbuko la Valentine Day, historia yake halisi, hadi namna dunia ya leo inavyoichukulia siku hii. Valentine Day huadhimishwa kila mwaka tarehe 14 Februari. Kwa wengi ni siku ya kuonyesha mapenzi kwa wapenzi, wake, waume au watu wa karibu. Ni siku inayohusishwa na maua mekundu, chokoleti, kadi za mapenzi na maneno matamu. Lakini ukweli ni kwamba maana hii tulionayo leo haikuwa hivyo mwanzoni. Ili kuelewa Valentine Day vizuri, ni lazima turudi nyuma kabisa katika historia ya Roma ya kale. Kabla ya kuenea kwa Ukristo, Warumi walikuwa na sherehe ya kipagani iliyoitwa Lupercalia.
Sherehe hii ilikuwa ikifanyika katikati ya mwezi Februari, mara nyingi kuanzia tarehe 13 hadi 15. Lengo kuu la sherehe hii lilikuwa kuabudu miungu ya uzazi na kuomba rutuba kwa wanawake na ardhi. Katika sherehe hizi kulikuwa na unywaji wa pombe, anasa na mila ambazo leo zingeonekana kuwa kinyume na maadili. Wanawake walichaguliwa kwa bahati nasibu na wanaume kuwa wake wa muda. Hakukuwa na dhana ya mapenzi ya kudumu, bali ilikuwa sherehe ya tamaa na desturi za kipagani. Kadri Ukristo ulivyoanza kuenea katika dola la Roma, kanisa lilikabiliwa na changamoto kubwa. Lilipaswa kukabiliana na sherehe hizi za kipagani ambazo zilikuwa zimekita mizizi katika jamii. Badala ya kuzipiga marufuku moja kwa moja, kanisa lilichagua njia nyingine, kubadilisha maudhui yake. Hapo ndipo jina la Valentine lilipoingia. Katika karne ya tatu baada ya Kristo, kulikuwa na kasisi aitwaye Valentine huko Roma. Wakati huo, Mfalme Claudius wa pili alikuwa amepiga marufuku vijana kuoa, akiamini kuwa wanaume wasio na familia walikuwa askari bora zaidi vitani. Valentine hakukubaliana na amri hiyo. Kwa siri aliendelea kuwaoza wanandoa vijana. Aliona ndoa kama agano takatifu, si kikwazo cha ujasiri. Hatimaye aligundulika, akakamatwa, akafungwa gerezani na kuhukumiwa kifo.
Inasemekana kwamba kabla ya kuuawa tarehe 14 Februari, Valentine aliandika ujumbe wa mwisho kwa binti wa askari wa gereza aliyekuwa rafiki yake au kwa mujibu wa simulizi nyingine aliyekuwa akimpenda. Ujumbe huo ulisainiwa kwa maneno "From your Valentine." Hadithi hii ilianza kuunganisha jina Valentine na dhana ya mapenzi. Mnamo mwaka 496 baada ya Kristo, Papa Gelasius wa kwanza alitangaza rasmi tarehe 14 Februari kuwa siku ya Mtakatifu Valentine. Kwa njia hii, kanisa lilifuta sherehe ya Lupercalia na kuiwekea sura ya kidini. Lakini kadri miaka ilivyopita, mambo yalibadilika. Maudhui ya kidini yakaanza kupotea polepole. Badala ya kukumbuka mateso ya Mtakatifu Valentine, jamii ilianza kuipa siku hii maana ya kimapenzi zaidi. Katika karne za kati huko Ulaya, watu walianza kuamini kuwa tarehe 14 Februari ni siku ambayo ndege huanza kuchagua wenzi wao. Imani hii ilichochea zaidi kuhusishwa kwa siku hii na mapenzi.
Kadri dunia ilivyoendelea, hasa katika karne ya 19 na 20, Valentine's Day ilibadilika kabisa, ikawa siku ya kibiashara. Kadi za mapenzi zilianza kuchapishwa kwa wingi, maua, chokoleti na zawadi zikawa sehemu ya lazima ya maadhimisho. Leo, Valentine's Day ni biashara ya mabilioni ya dola duniani kote. Makampuni hunufaika sana, huku mapenzi yakigeuzwa bidhaa. Watu wengi hujikuta wakilazimika kutumia pesa ili kuthibitisha upendo wao, kana kwamba mapenzi yanapimwa kwa thamani ya zawadi. Lakini si kila mtu duniani anaichukulia Valentine's Day kwa mtazamo chanya. Katika baadhi ya nchi, hasa zile za magharibi kama Marekani na Ulaya, Valentine's Day husherehekewa kwa kiwango kikubwa. Migahawa hujaa, hoteli huandaa ofa maalum na mitandao ya kijamii hujaa picha za mapenzi. Katika nchi nyingine, hasa baadhi ya mataifa ya Kiislamu, Valentine's Day hupigwa marufuku au kukataliwa vikali. Huonekana kama siku inayochochea maadili yasiyokubalika na kuiga tamaduni za kigeni. Barani Afrika, mitazamo imegawanyika.
Wapo wanaoiona kama siku ya kawaida ya kuonyesha mapenzi. Wapo wanaoipinga wakisema si sehemu ya utamaduni wao na inachochea usharati. Wapo pia wasiokuwa na msimamo wowote, kwao ni siku kama siku nyingine. Kwa upande wa dini ya Kikristo, Biblia haitaji Valentine's Day. Biblia inahimiza upendo kila siku, si siku moja maalum kwa mwaka. Ndiyo maana Wakristo wengine huikataa Valentine's Day, wakiona haina msingi wa kibiblia na ina mizizi ya kipagani. Mwisho wa yote, swali kubwa linabaki kwa kila mtu binafsi. Je, upendo wa kweli unahitaji tarehe maalum ili uonyeshwe? Au mapenzi ya kweli yanapaswa kuonekana katika matendo ya kila siku, katika heshima, uaminifu na kujali? Valentine's Day inaweza kuwa siku ya kawaida ya mapenzi, au inaweza kuwa siku ya kutafakari maana halisi ya upendo. Uamuzi unabaki kwako.